Wacha sasa kwa ufupi niite mwenye ametengeneza hii chadhe, Mheshimiwa Boniface Musambi Nzeve Nzau, Nzeve Nzau. Wapi nduru ya Nzeve Nzau, Nzeve Nzau, Nzeve?
Thank you, Your Excellency. Nzeve Nzau inamaanisha fresh air. Asanteni sana. Kitui Central hoye!
Oye.
Kikwo kana ni kiteu? Kikwo? Mumeona ndume kubwa sana? Mumesikia maneno? Thank you so much. Your Excellency, mambo machache sana. Jambo la kwanza hapa Kitui Central 2022 when I was vying for MP, Kitui Central ndio ilipatia rais kura nyingi zaidi Kitui County. Na ilikuwa number 3 Ukambani yote after Machakos na Mavoko. Kwa hivyo hapa waliniambia nikwambie rais yuko nyumbani. Rais yuko nyumbani? Hebu tuonyeshe kwa mkono kama hapa ni nyumbani kwa rais. Hapa ni nyumbani kwa Rais William Ruto. Na wakasema wako tayari kumpokea atakapokuja. Tutampokea Mheshimiwa Rais? Tutampokea Mheshimiwa Kindiki? Kabisa. Tutakuja kwa wingi. Tunaomba tu mambo machache utakaporudi, na tunajua ya kwamba utatusaidia. Number one, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, ni kwamba kuna barabara pale inatoka Chanzu inaelekea Kangalu, Katulani, Maliku, Kabisuni, inaenda mpaka Wote. Contractor yuko kwa site, tunashukuru, but he is too slow. Ako slow sana, wamama wamekunywa vumbi miaka yote na hatuoni lami ikisonga. Hawa wamenituma wakaniambia huyo contractor aongezwe speed kidogo. Mumenituma hivyo? Wangapi wamenituma hivyo? Number 2, Mheshimiwa Naibu Rais, mimi najua roho yako ni safi. Very humble. Kuna timu hapa inaitwa Dynamo FC. Mheshimiwa Naibu Rais, hii timu imeongoza Sub County League number 1, County League number 1, Division Regional League number 1, Division 2 number 1. Sasa wanacheza Division 1 ndio waende Premier League. Na hii timu, Mheshimiwa Naibu Rais, inasafiri na matatu kwenda Mombasa, kwenda Bungoma. Kwa heshima yako ukirudi, jaribu kupanga uone kama tunaweza tafuta kamini basi hivi kidogo, tuwasaidie na hiyo basi ili waanze kusafiri kila mahali. Na mwisho kabisa nikimaliza, kwa sababu niko nyumbani, kuna kijana hapa anaitwa Nicholas Kivuva. Mbio mbio asogee hapa. Huyo kijana alikuwa mwalimu. And in the year 2019 huyu kijana alifutwa kazi ya ualimu. Simama tu hapo, hapo, hapo. Alifutwa kazi kwa sababu ya maneno ambayo yalitokea tokea hapa na pale, na wakaenda kotini kwa sababu Kenya believes in the rule of law. Na walipoenda kotini, kijana alishinda kesi last year mwezi wa 3, na koti ikaamrishwa arudishwe kazini na apewe namba ya ualimu, lakini up to now kijana huyu anateseka sana. Mimi nanyenyekea Mheshimiwa Naibu Rais, tafadhali barua iko hapa, mrudishe kazini. Kwa hayo machache, Mungu akubariki sana Naibu Rais. Karibu Kitui Central. We love you so much.
Sasa mimi nauliza huyu Boniface Musambi Nzeve Nzau anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale anasema Nzeve Nzau anatosha, jameni anatosha. Wa hiyo mambo ameomba, si ameomba mambo matatu, yote itafanyika. Yote itafanya nini? Si serikali imefika hapa leo? Iko serikali ingine? Si ni mdosi peke yake hayuko hapa?
Na nikiwa hapa na represent yeye. Mambo ya transport ya vijana tutashughulikia. Hiyo mwalimu ambaye anapaswa arudi kazini tutarudisha, na vile vile barabara ya Kwanzou, Chanzou Katulani kwenda Maliko Kavizoni mpaka wote ijengwe isijengwe, iharakishwe isiharakishwe, tuharakishe mbio mbio kama gari ya miraa. Wangapi wanasema barabara iharakishwe jameni? Wacha